Mshtakiwa wa kwanza kwenye kesi ya unyang'anyi wa kutumia silaha aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya leo hii ameendelea kutoa ushahidi wake mahakamani ambapo amekana kutokuwepo kwenye duka la Mohamed Saad Februari 2, 2021 na kusema alikuwa katika eneo la Market Street katika jiji la Arusha na hawezi kutoa siri ya eneo alilokuwepo. Akianza kuulizwa maswali na wakili wa serikali Baraka Mgaya mbele ya hakimu mfawidhi Odira Amoro anayesikiliza kesi hiyo, Sabaya amesema watu aliokuwa nao walikuwa wanamtafuta Mohamed Saad Hajirini na hakuingia kwenye duka la Shahidi Store kama ilivyodaiwa na mashahidi walioletwa mahakamani na Jamhuri. Akiendelea kujibu swali la wakili Mgaya, Sabaya amesema wakili wake hawajamuuliza Bakari Msangi, shahidi wa sita wa Jamhuri, kuhusu kuwa na ugomvi naye, na kama Sabaya alivyodai ilikuwa ni mambo ya kisiasa kwa kuwa hakuona umuhimu wa kuweza kuulizwa swali hilo. Sabaya amesema anamfahamu mshtakiwa wa pili Sylvester Nyegu alipangiwa kazi na mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Hai kufanya kazi kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya ya Hai na hajawahi kuwa na msaidizi yeyote kwenye kazi zake. Akijibu swali la wakili Mgaya kuhusu tukio la kutaka kuuawa alilosema mahakamani hapo, Sabaya amedai akiwa mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama alitishwa kuuawa na watu hao wapo na hawezi kuwataja. Sabaya amesema taarifa za kuuawa zipo kwenye vyombo vya dola na zimekwisha kufanyiwa kazi na hawezi kuzielezea zaidi taarifa hizo. Akijibu swali ambalo ameulizwa, je, ameshawahi kushtakiwa mahakamani kwa kosa la kujifanya ofisa usalama wa taifa, Sabaya amesema hakumbuki kama alishtakiwa kwa kosa la kujitambulisha kama ofisa usalama. Amedai hajawahi kutenguliwa kwenye nafasi ya mwenyekiti wa UVCCM mkoa wa Arusha kwa kipindi hicho baada ya kukutwa na kesi hiyo ambayo inadaiwa kufunguliwa. Akijibu swali la wakili Mgaya, amesema hakuwa na haja ya kumuuliza kuhusu ugomvi uliokuwepo kati yake yeye pamoja na Bakari Msangi kuhusu mali za chama. Wakati huo huo, hakimu anayesikiliza kesi hiyo Odira Amoro ametupilia mbali mwongozo ulioletwa mahakamani na wakili wa serikali Tumaini Kweka kuhusiana na mshtakiwa aweze kusoma mwongozo huo ambao uliletwa ili aweze kumuuliza nao maswali, ambapo hakimu huyo alitupiliwa mbali mwongozo huo. Akiulizwa maswali na wakili mkuu wa serikali Tumaini Kweka, Sabaya amesema hawezi kuiambia mahakama alianza lini kazi ya utumishi wa umma na hawezi kueleza kwa nini aliongozana na timu ambayo ilitoka Dar es Salaam kuelekea nayo Arusha. Sabaya amesema amefanya kazi ya ukuu wa wilaya kwa miaka 2 na miezi 10 na aliapishwa tarehe 1 ya mwezi wa 8 2018 na aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Anna Mghwira. Alipoulizwa kwa nini alikuwa anaongozana na vijana wanne ndani ya ofisi na nje ya ofisi ambao sio watumishi wa umma, Sabaya amesema hajawahi kuulizwa swali kama hilo, hivyo asingeweza kulijibu swali hilo. Upande wa mashtaka katika kesi hiyo unaongozwa na wakili wa serikali mkuu Tumaini Kweka, Baraka Mgaya pamoja na Felix Kwetukia. Mawakili wa utetezi katika kesi hiyo wanaongozwa na wakili Moses Mahuna, Duncan Oola, Sylvester Kahunduka, Fridolin Gomelo pamoja na Jeston Justin. Sabaya anashtakiwa na mashtaka matatu katika kesi hiyo, ambapo la kwanza ni wizi wa fedha katika duka la Shahidi Store ambapo inadaiwa aliiba shilingi 2,769,000, ambapo shtaka la pili inadaiwa kwamba aliweza kuiba fedha shilingi 390,000 za Bakari Msangi, na shtaka la tatu ni wizi wa shilingi 35,000 pamoja na simu moja mkononi ya kijana anayefahamika kwa jina la Ramadhani ambaye ni mfanyabiashara mdogo almaarufu kama Machinga. Kesi hiyo imeahirishwa hadi Agasti 19, 2021 ambapo wakili wa serikali Tumaini Kweka ataendelea kumuuliza maswali shahidi huyo Lengai Ole Sabaya.